القائل في حديثه الشريف: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، ndugu zanguni katika imani, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Midomo wakati mwingine inapata kigugumizi kutokana na ukubwa wa hadhara hii na ukubwa wa wale waliohudhuria katika hadhara hii. Si hivyo tu, na wale waliosimama kutoa mada moja au nyingine katika wale waliotangulia. Namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe na mimi nitoe mchango mdogo tu katika lile ambalo tunaloweza tukatia katika mfuko wetu tukaondoka nayo katika hadhara hii. Ndugu zanguni, Uislamu unatutaka tuwe tunatafakari mambo yetu ya Kiislamu. Wakikutana Waislamu wawe wanakaa wanatafakari mambo yao, na namna ya kutafakari mambo yao ni kama ndugu yangu Abu Eid alivyoanza kuzungumza na kutoa swala muhimu katika maswala muhimu katika jamii yetu ya Kiislamu, namna gani tunavyokuwa tuko nyuma katika maswala ya elimu ya kidini. Hili ni moja. Lakini tuna mengi ndugu zanguni katika imani, tuna mengi sana. Mimi nitakachokifanya, nataka nitie shughula katika nyoyo zetu ili kila mmoja na yeye awe anatafakari, kwa sababu mwanzo wa mambo yoyote yanaanza katika kufikiria. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu yuwatuambia katika Qur'ani, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ni watu bora, Mwenyezi Mungu anasema, mmekuwa nyinyi ni umma bora katika ulimwengu nilioumba mimi. Mwenyezi Mungu anasema nyinyi ni umma bora kwa sababu alizozieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo kama Waislamu wakati mwingine tunatakiwa tutafakari hii khairia au ubora aliyetueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo? Na kama haupo, sababu yake ni nini? Haya ni mambo ya msingi kabisa kuwa tunayatafakari, kwa sababu katika kufikiria tunaweza tukaja na natija ya nini cha kufanya ili tukae sawa sawa. Sisi ni umma bora ndugu zanguni katika Uislamu. Je, ubora upo? Angalia hilo moja tu la kuipuuza elimu ya dini. Tutaupata ubora kwa kuipuuza elimu ya dini? Lakini angalia sekta nyingine zote katika za kijamii. Ukichukua daftari, gazeti linaonyesha labda hawa wamekubalika kwenda kusoma labda chuo fulani au digrii fulani, pitia utaona mle haiwezi kuzidi 20% ndio Waislamu. Haiwezi kuzidi 20% ndio Waislamu. Kama chuo kimechukua watu 100, basi utakuta 80 wote sio sisi na 20 tu ndio Waislamu. Katika kila jambo tuko hivyo ndugu zanguni. Sekta ya elimu ndio hiyo, sekta ya afya. Hebu tukijiuliza sisi wa ndugu zanguni katika imani, hivi tuna japo hospitali moja ya Kiislamu? Hospitali bimaana alkalima? Jawabu, tutakuwa hatuna hospitali. Chuo ndo kile tulichopewa na Mzee Mkapa, kimoja tu, Waislamu ndicho tulichokuwa nacho. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Sababu ni nini? Mbona tuko hivi? Kama hatukufikiria hili na tukalitafutia jawabu, hatuwezi kupata majawabu. Hizi raha za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam zinatakiwa zije baada ya amal, baada ya tafakur, baada ya kukaa sawa sawa. Mmeshafanya mambo mazito mchana, mnakusanyika mnamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutamaiali kwa kasaidi zilizokuwa nzuri nzuri, itakuwa natija yake ndio imepatikana katika viwango vinavyohitajika.
Naomba nitoe tafakuri hii ndugu zanguni, tuondoke nayo, alafu kila mmoja kwa wakati wake, kwa sababu hili jambo tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kuachwa, tutaulizwa. Kila mmoja kati yetu ataulizwa ametoa mchango gani katika maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna man lam yahtamu bi amri almuslimin, sio katika sisi yule ambaye asiyetilia umuhimu mambo ya Kiislamu. Na sisi ndio Waislamu wenyewe. Kuna umuhimu mkubwa kabisa kujiuliza, na katika kujiuliza kuna majawabu. Ilitokea kwa sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, walikuwa kila wakienda katika mapambano moja ya ghazawati, kila wakisogea wanapigwa, kila wakisogea wanapigwa. Maswahaba walifundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakienda wakiona jambo la namna hiyo wanarudi, wanakaa, wanatafakari kuna nini. Moja ya ghazawati mashuhuri kisa hichi katika tarehe, ilivyotokea hivyo, wakaja wakakaa wakashauriana, jamani, vipi, mbona wanatupiga hawa? Kwa sababu sisi tunajua wa inna jundana lahumul ghalibun, Mwenyezi Mungu anasema jeshi letu ndio lenye kushinda, na tushazoea vita vingi toka enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anashinda tunashinda tu, mbona hivi? Wakapitisha shura, inasemwa ikaonekana baadhi ya maswahaba waliokuwa wanapambana katika vita vile waliacha sunna ya mswaki, waliacha sunna ya mswaki. Kuacha sunna ya mswaki, wao walihesabu dhambi kubwa sana, na wakasema haya sasa, hebu tuhangaike, hebu ingieni tafuteni miswaki. Wakatafuta miswaki, wakapiga miswaki, wakatawadha, wakaomba Mwenyezi Mungu, wakaingia katika mapambano, wakashinda katika mapambano yale. Hivi ndivyo Waislamu wanavyotakiwa tuwe. Mwenyezi Mungu kashasema wa antumul a'launa, nyinyi ndio mliokuwa juu, nyinyi mnatakiwa muwe juu. Kwa nini mbona tuko juu? Mwenyezi Mungu anasema inna li'izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin, utukufu wa kweli hapo wa duniani ni wa Mwenyezi Mungu na mtume na waumini. Mbona hatuna utukufu? Mbona bado tuko madhalili dhalili? Haya mambo si ya kuyaachia hivi hivi, ni mambo ya kuyatafakari. Mambo kama haya yanatupelekea tuzituhumu imani zetu. Hivi kweli sisi ndio wale waumini wanaoelezwa na aya hizi? Kwa sababu kama tungekuwa waumini wa kweli tungeshinda, kwa sababu haiwezekani aya za Mwenyezi Mungu au ahadi za Mwenyezi Mungu ziwe uongo. Hapa pana kitu ndugu zanguni katika imani, na hichi ndicho nilichokuwa nataka niguse kidogo tu. Kuna kitu cha kukiangalia katika nafsi zetu, na sio kingine isipokuwa kuangalia imani zetu katika dini. Sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wanasema kunna nu'ta al-imani kabla al-Qur'an, tulikuwa tunapewa imani kabla ya Qur'ani, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa imani ndiyo chombo cha kupeleka mambo mbele. Lakini mazingira tuliyokuwa nayo hivi sasa, imani zetu zimekuwa dhaifu sana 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 kabisa, na hii ndiyo inayopelekea mpaka hii hali ya udhaifu uliokuwa umeingia katika jamii yetu kama Waislamu na kwa mmoja mmoja kati yetu katika mazingira haya. Haya mambo si ya kuyaachia, tunatakiwa tuyatafakari toka hivi sasa na kuyatafutia majawabu yaliyokuwa mazuri. Swahaba walitafuta mswaki wakajiweka sawa sawa. Je, sisi tunatafuta nini? Bali insanu ala nafsihi, kila mmoja anajua mapungufu aliyekuwa nayo. Ndugu zanguni, sisi tuna kitu kinachoitwa nafsi. Kila mmoja ana kitu kilichoitwa nafsi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aada aduwaka nafsuka alladhi baina jambaika, adui mkubwa ambaye uliyekuwa naye wewe hapa duniani ni nafsi yako ambayo uliokuwa nayo unatembea nayo. Hivi nafsi inakuwa adui vipi? Ndiyo, nafsi inakuwa adui. Nafsi ni nini kwani? Nafsi wanatuambia wanawazuoni, nafsi ndiyo roho.
Lakini wakati gani nafsi inakuwa roho? Nafsi inakuwa roho pale inapoungana na mwili wa mwanadamu. Na nafsi ikiungana na mwili wa mwanadamu inakuwa na vitu vyake. Hivi vitu inavyokuwa navyo nafsi na mwili wa mwanadamu ikiungana ni vitu ambavyo havipendezi. Inakupelekea katika mambo ya mabaya mabaya. Nafsi yenyewe inakusukuma hivyo, lakini wakati huo huo ibilisi na sheitani anakuvuta katika masuala kama hayo. Nafsi ikisimama katika hali kama hiyo, tunachotakiwa sisi tupigane nayo kujiweka sawa kwa kufanya yaliyokuwa sawa. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, almujahidu man jahada nafsahu fi dhati llah, mjahidi wa kweli, yule mujahidina wa kweli ni yule anayepigana na dhati yake na nafsi yake katika kuitafuta dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kama tutapitisha maswali, nani kati yetu ameswali kwa utaratibu swala tano za toka asubuhi? Majawabu hapa yanaweza kutisha hapa. Majawabu hapa yanaweza kutisha. Na sisi ndio tumekaa tunamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mazingira haya. Haya, tunatarajia vipi tutashinda katika hayo mambo mengine? Nafsi ina mambo yake, na nafsi ndio kazi yake kukusukuma wewe katika mambo yaliyokuwa mabaya. Inna nafsa la ammaratu bisu, nafsi inaamrisha mambo mabaya, ndio kazi yake nafsi kuamrisha mambo mabaya, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile upata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, niombe tuzitakase nafsi zetu. Lakini unaweza ukasema, mimi naitakasa nafsi kivipi? Kuitakasa nafsi kuna mambo mengi sana. Mashehe zetu hapo wa tarika hapa wameweka misingi iliyokuwa imara kabisa ya kuziangalia nafsi zetu. Na wallahi thumma wallahi, tukizitakasa nafsi zetu tukafata kama Mwenyezi Mungu anavyotaka, tutakuwa kama walivyokuwa sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Mnamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikielezwa katika sira, alikuwa katika Darul Arqam, wachache mno walikuwa, lakini walisimama katika misingi iliyokuwa imara. Leo dini imefika mpaka kwa Wangido na Wandegereko huku ndani ndani huko kabisa. Wale maswahaba waliokuwa pale wachache ndio waliofikisha Uislamu huku, walisimama katika misingi ambayo iliyokuwa iko sawa sawa. Tuanzie wapi sisi kama Waislamu? Pa kuanzia sio mbali sana. Hebu tuanze padogo tu. Walimu wa madrasa wao wenyewe kwanza katika nafsi yao, na watoto wao wanaowalea katika nafasi yao, na jumuiya nzima. Hebu tuliangalie swala la swala. Wewe ukiangalia swala unaweza ukaona kitu kidogo tu sana, lakini nafsi ili ikae sawa sawa inahitaji vitu kama hivyo. Ukiswali swala zako tano katika taratibu walizoziweka vizuri Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaswali na suna zake zile za rawatibu kablia na baadia, ukaja na jiradi za baada ya swala vizuri tu, wallahi fanya hivyo kwa muda wa wiki mbili, alafu iangalie nafsi yako iko wapi. Utaiona nafsi yako inabadilika taratibu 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 taratibu, itabadilika na utakuwa unaongeza kimoja kimoja. Ukiona hivi sawa, sasa unaongeza, unakuja katika istighfari. Istighfari na mambo yake. Watu wa tarika wanajua, na sisi madarasa zetu wazee wetu wote utakuta kadiria kadiria, walikuwa na misingi hiyo, na ndio maana Uislamu umetufikia sisi katika hali tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo turudi katika misingi ambayo iliyokuwa iko sawa sawa, tuweze kupata nusra na mafanikio katika maisha yetu ya leo na kesho siku ya Kiyama. Kinyume chake na sisi tutakwenda kuulizwa, hivi mlifanya nini? Mlikuwa na mchango gani katika maendeleo ya jamii ya Kiislamu? Haiwezekani kuwa katika mazingira haya, haiwezekani, isipokuwa tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kukosea si kosa. Kukosea ni jambo la kawaida, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu ameiumba nafsi katika mazingira hayo, anajua kwamba nafsi zina matatizo, lakini kuendelea na makosa ndiyo kosa. Kwa hiyo tukiona namna hiyo, unarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa tauba iliyokuwa nzuri na kufata mazingira yaliyokuwa mazuri ya swala na ibada na jiradi, tunaweza tukauvusha umma katika maendeleo tuliyokuwa nayo. Na haya ndiyo sababu mwenzangu anazungumzia elimu ya dini. Imani hazipo, hiyo elimu ya dini nani ataifuata? Imani zimepungua sasa hivi.
Wale watu wanaotaka kuja kusoma lazima wawe na imani na yakini kabisa katika nafsi zao. Imani zenyewe hazipo. Sasa hiyo elimu ya dini ataisoma nani? Hata hizi madarisi zetu tulizokuwa nazo ni madarisi ala alhamish, ni madarisi kweli, lakini ala alhamish. Hivi kweli zinauwakilisha ule Uislamu ambao unaweza ukatuvusha? Kwa hiyo tuna changamoto hizi ndugu zanguni katika imani. Kama tunavyotanashati na kutafuta njia tofauti za kutengeneza mazingira yaliyokuwa yako sawa sawa, tuna haja ya kutanashati kurudi kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata nusra na mafanikio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kama wanavyosema wanasiasa, na wakilisha hoja. Wabillahi tawfiki.